Kila mtu ajue mimi kama Petro niliona Musa, niliona Eliya. Sababu nikitoka hapa nitatoka na kitu cha kwenda hata kama atakuwa hayumo humo ndani, nitaombea yumo humo ndani. Nitachukua Eliya nimweke na Musa nimweke, nikitembea naye, sababu wao watakuwa hawawezi kuona ndani. Hawawezi ona ndani. Nitasema wajua wamekuwa wamezoeshwa sanduku la agano. Wakasema sisi pahali pa kuabudu ni hekalu. Si ndio hiyo tabernacle. Tujenge tabernacle statue. Moja ya Eliya, moja ya Musa na moja ya Kristo. Sasa mimi katika maisha yangu nilipitishiwa kwenye hizo tabernacles. Zilijengwa. Zimejengwa. Ingawaje Mungu alikataza. Alikataza, lakini watu walijenga. Mpaka leo kuna tabernacle ya Eliya. Ujumbe wa Eliya. Mimi naweza kusikia, mimi niliposikia ujumbe wa Eliya nikasema sitaki ujumbe wa Eliya, mimi nataka ujumbe wa Mungu. Ingawaje yule mwenyewe alitoa ujumbe wa Mungu, watu walifanya ule ujumbe wa Eliya. Wale waliokwenda pale kama Petro na Yohana wakatengeza hema la ujumbe wa huo. Maana huko ujumbe wa Mungu ni kuambia kuna Eliya na kuna Musa. Huo ndio ujumbe. Hawa ndio manabii wangu. Lakini sasa wao wakajenga hema hapo. Wakaanza wakashuka nalo kwa watu. Ujumbe wa Eliya. Hiyo ni kutengeza hema. Hey. Lakini mimi kuna kitu ambacho najua kwa sababu Mungu ananipenda. Hema la Musa nilihepa. Si huu hema, si ni hizi sheria amri 10, sijui nini, sio ndio hema la Torati. Torati ndio hema la Musa. Ule mfano siwezi kuishi kwa mfano mimi. Kivuli tu. Kukaja hema la Eliya. Nikasema sasa unajua hema Musa mwenyewe hakujenga hema lake. Lakini watu wakajenga hema la Musa. Eliya hakujenga hema lake, watu wakajenga hema la Eliya. Sasa mimi nafukuzwa kote huko. Nikienda kwa watu wa hema la Musa wananifukuza. Nikienda kwa watu wa hema la Eliya wanasema huyu ile hema halijui vizuri, haliongei vizuri kama lile hema linavyofaa kuongelewa. Lazima Eliya hata. Mungu amenipenda mimi. Akaniambia sikiliza. Acha tusome na nyinyi kile ambacho kimenifurahisha kabisa. Kwa sababu nasema Yesu ndiye kusema. Hebu sema Yesu ndiye kusema. Kwa sababu yeye ndio neno la Mungu. Period. Wakamwambia Yesu, mstari wa 4. Then answered Peter and said unto Jesus, Lord, ukipenda, lakini nafurahia hapo. Ukipenda, atujenge mahema matatu. Moja lako, lingine la na lingine la Eliya. Yule Mungu aliyewaambia huyu ni Musa na huyu ni Eliya, kwa sababu akaongea.
Akaongea. Yes.
Akaongea. Sasa hapo ndio utamu unatokea. Neno la Mungu lilisemaje? Neno la Mungu lilisemaje? Katika hao watatu alichagua mmoja. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mfuateni. Hakusema mfuateni, msikizeni yeye. Yaani sauti yake ndio mimi nataka msikie. Sio yeye. Sasa ndio mimi pia siwezi mfuata tu Yesu ambaye simuoni. Nasikia vile alivyosema. Hey! Sijui Mungu ajalie nipate ufunuo namna gani. Jamani, hii kitu Brother, yale mambo aliyokupata na kunipata hapa na mimi niweze. Kwa hivyo alisema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Sasa huyu mwanawe mpendwa, ngoja, huyu mwanawe mpendwa ni huyu mtu. Akisema huyu ni mwanangu mpendwa, mjengeeni hema. Si ndio? Kwa sababu ilikuwa statement ni kwamba tujenge hema. Hawakusema tumsikize Musa, tumsikize, tujenge hema. Mungu mambo ya mahema hakuzungumza. Mahema ni yenu. Kwa hivyo haya makanisa mnajenga ni yenu. Mungu hakusema ajengewe kanisa. Amesema neno lake litangazwe. Enendeni ulimwenguni kote. Mkatangaze neno lake. Praise be to God. Mimi nasikia raha, hiyo ndio imenisaidia sababu karibu niingie kwa hema la mimi, karibu sana nilipotoka kwa nilipokataa hema la Musa, hema la pili tena nalo ni hema la Eliya. Na nikasikia mazungumzo yalikuwa kutoka kwa Eliya ni mazuri, lakini hawa wanaojenga hema mbona hawataji kwamba tumsikize nani?
Tumsikize nani?
Wataka nimsikize huyu Eliya. Eliya amekuja na ujumbe wa Mungu. Mtasikiza ujumbe, sio kumsikiza Eliya.
Ujumbe wake.
Alright. Lakini sasa unajua, kwa sababu kuteuliwa ni kitu kizuri, wale ambao hawajateuliwa watakaa kwenye hema la nani? La Musa. Watakaa kwenye hema la nani? Na hata kwenye hema la Yesu.
Watakaa kwa hema lake.
Lakini Mungu alipozungumza na mdomo wake hakusema jengeni, mwataka kujenga hema, haya wewe Petro nani mwataka kujenga hema, jengeni hema la huyu Yesu Kristo. Alitokana mahema akasema huyu ni mwanangu nimpendaye, msikilizeni. Sababu neno lake tangu mwanzo Mungu alimtuma Yesu kama neno.
Yes.
Umeelewa sasa? Sasa msikubali kuwekwa kwenye mahema. Msikubali kuwekwa kwenye mahema. Kataeni. Kataeni mahema. Hema la mpaka tunaita makanisa wa Tabernacle. Hema la Presbyterian. Hema la majina yote wanatumia. Hata hema la Yesu ni sauti yake.
Sauti yake yeye amesema nini?
Amesema nini? Kwa hivyo tafuta na alianza kuongea mapema hata kabla hajaja.
Yes.
Kwa hivyo sisi agano letu jipya si alianzii kwa kitabu cha Mathayo. Inaanzia mpaka Genesis.
Kabla kwanza.
Hata kabla Genesis tulikuwa ndani ya hilo neno.
Genesis 1.
Genesis yenyewe kama ilikutana na hilo neno ndio ikawa. Unajua mambo haya ukiyajua, ukipata ufunuo hivyo, wewe unabaki ukitizama mambo unamuona Mungu kila mahali.
Yes. Amen. Amina.
Unaona tu Mungu. You see nothing else. Unaona tu Mungu. Na unamuona wapi? Katika neno lake. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Sasa niambieni kabisa. Tutakaa tukijenga mahema. Lakini kuna kazi ya kufanya. Kazi ni kwamba alivyosema watu wasikie. Msikizeni yeye. Kwa hivyo kwa vile sasa yuko ndani yetu mpaka watu wamsikie. Yes. Yes. Mpaka watu wamsikie. Sasa Yesu alipokuja, unajua pia mimi napenda. Alikuta hao jamaa walikuwa pale. Waliposikia hiyo sauti waliogopa.
Waliogopa kwa sababu waliogopa. Niambie, Yesu alipokuja Mathayo 17:7 asema akawagusa, akawaambia amkeni msiogope. Kukosea sio shida. Kuendelea ndani ya makosa ndio shida. Walikuwa wamekosa, wakababaika, wakasema sauti ya Mungu imeongea na sisi haikusema vile tumesema, tumekosa. Sisi hatufai tena. Yesu Kristo kazi yake ni kuambia msiamkeni, rise na msiogope, fear not.
Yes.
Walipo sasa ninapenda tu, walipoinua macho yao
Yes.
walikutana na neno mwenyewe peke yake. They saw no man. They saw no man. Hawakuona mtu. They saw no man. Hata Yesu hawakumuona kama mtu hiyo. They only saw Jesus, the Word of God. So wewe pia see no man but the Word of God. Yes. Praise be to God. Why? What we have is special. It's called precious faith. What we have is called precious faith. Peter 1:1. Ndio natembeze kwa maandiko yale yanatuhusu ili tuweze kuona neno la Mungu pale ndani. Peter 1:1. Simon Peter, a servant, yani mtumishi na mtume wa Yesu Kristo. Kwa kina nani? Kwa wateule walio tawanyika.
Wakao ugenini.
Wakao ugenini. Sisi tunakaa ugenini hapa.
Ugenini bwana. Ah, sasa si kwetu.
Sinyi mnaimba hivi. This world is not my home. I am just passing. Sio mnaimba hivi. Hapa sio kwetu. Tuko ugenini. Na wale wanaokaa ugenini kupitia kwa nini? Through the righteousness of God and our Savior Jesus Christ. Grace and peace be multiplied unto you. How does, now watch, how does peace and grace get multiplied? Who can answer that question? How does grace and peace get multiplied in you? Kiswahili, je, neema na amani yawezaje kuongezeka kwako? Inapitia kwa kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kimeandikwa hivyo 2 Peter 1:2. Hebu tusomee Kiswahili 2 Peter 1:2.
1:2.
Yeah.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
1. 1 and 2. Second Peter, sorry, Second Peter.
Second Peter chapter 1.
Yeah, Second Peter, sorry, Second Peter 1 and 2. Nimeshangaa nasoma na isikii.
Second Peter 1:2.